Well, ni show nzuri, show classic kiukweli, sijategemea. Mamisi nimewaona tangia kule nyuma, japokuwa sijashuhudia mwanzo mpaka mwisho, lakini mamisi warembo, wamejipanga. Nimependa vibe la watu kiukweli, nimependa kutunzwa kama kote, nimefurahi sana.
Lakini Nandy, japo mimi sio nabii, lakini nakiri na naweza kusema kwamba wewe ni mbunifu, kwa sababu unaweza kutambia kwamba ulitumia mbinu gani kuzima ghafla ile skendo iliyokuwa inakukabili na Billnass.
Kwa nini? No, sijatumia kitu chochote kuzima kwa sababu kila kitu kilienda kwa protocol ilivyokuwa unaniona. Nimetoka, nimeenda BASATA, nimeenda polisi, yani nimemaliza. Jinsi unavyomaliza kitu ndio na hata wananchi wanakuwa wamemalizana nacho. Okay, kila kitu, kila mtu ana kipaji chake. Hichi ni kipaji nacho. Wakaze walikuwepo mamisi kibao na wamefanya vizuri huko nyuma na wanaendelea kufanya vizuri sasa hivi. Tukiongelea kama Jokate leo kateuliwa kuwa na mkuu wa wilaya, yes. Kwa hiyo na alikuwa miss, so kila kitu kinawezekana. Hatua moja huanzisha nyingine.
Kwenye mashindano haya nataka nifike Miss Tanzania, ni make a difference kwenye nchi hii, kwenye mambo mengi, sio kitu kimoja tu. Nawashukuru sana watu wote ambao waliokuja siku ya leo. Nawashukuru, yani isingekuwa nyie nisingefika hapa siku ya leo. Nataka kumshukuru sana sana Mungu na mama yangu. Mimi nitarekebisha mambo mengi kama mambo ya sexual abuse, rape, vitu vingi. Siwezi kusema ni kitu kimoja tu. Nchi yetu ina mambo mengi sana tunaweza kurekebisha, na ndio hicho nachotaka kufanya. Na urembo ni urembo, urembo unakuwa na kazi pia, sio urembo tu. Kwa hiyo nawashukuru, mjue kwamba urembo pia sio tu ni uhuni, ni pia ni kazi.